Habari ya moto, ikieleza habari ya hukumu ya Mungu. Biblia ikieleza ubaya, ikieleza kwamba kuzimu kuna moto usiozimika. Mungu ametengeneza shimo kwamba kuna moto usiozimika. Ndani ya moto kuna funza, na wasiokufa na ule moto wanatoboa huku, wangetokea huko, kwa sababu wana meno pande zote mbili. Wakiamua kwenda hivi sawa, wakiamua kurudi hivi sawa. Moto huo, moto, moto usioweza kuelezeka.
Amen.
Katika kusoma Biblia, siku moja nisiyoijua katika maisha yangu, ambayo sijawahi kudhania, ambayo sijawahi kufikiria, siku moja anaitwa Mwokozi wa ulimwengu alinifuata nyumbani kwangu. Hakuingilia kwenye mlango, alitokea tu. Alipotokea akajitambulisha kama yeye ndiye aliandikiwa katika maandiko aliyekuja kuokoa dhambi za mwanadamu. Akasema, hebu twende nikupeleke, nataka nikupeleke ukaone mahali napoambia wanadamu wakiendelea kunikataa watakuja mahali hapa. Mawazo na fikra nilizokuwa nazo, yamkini unawaza hivyo hivyo. Yamkini unasikia baridi, unasema ni moto wa kuotea, utaenda kuota utoe baridi. Ondoa hayo mawazo.
Amen.
Wakati amenichukua, wakati tumeenda, ameshuka, tukafika mahali panaitwa kuzimu, sikuwahi kuamini macho yangu. Natamani ningekuambukiza hisia kwa sehemu uweze kuwa na hisia niliyo nayo. Sikuamini macho yangu.
Amen.
Niliona utitiri wa wanadamu. Usijiulize mama yako aliyekufa katika dhambi yuko wapi. Usitafute mtoto wako aliyekufa katika dhambi ameenda wapi. Watu wote waliinua mikono juu.
Amen.
Kila mtu alikuwa analia.
Amen.
Kila mtu alikuwa analia naomba msaada wa Mungu.
Amen.
Niliinua mikono yangu miwili juu hivi. Niliita Mungu kwa sauti yangu yote. Niliita Mungu nikasema, dhambi zangu zote leo naacha. Naomba nitoe mahali hapa. Dhambi zangu zote leo naacha. Alinitazama akaniambia, kama watakufa duniani, kila anayekufa duniani amekataa damu yangu, amekataa kifo nilichokufa cha aibu, amekataa wokovu niliowaletea, wote watakuja mahali hapa. Wote watakuja mahali hapa. Nani alishawahi kuona moto umelipuka milimani? Kwenye milima ya Kongo kuna moto umelipuka. Moto ule wa lava. Ningekwambia moto aliyoweka Mungu, ule moto uliona milimani ni kama maji ya baridi. Ndio maana Mungu anaonya. Anaweka, anahubiri magazetini, ataongea kwenye redio, ataweka mikutano ya injili, atafanya kila kitu. Mzazi anayeonya sana, maana yake kipigo chake ni kikali sana. Nimesimama kuwatahadharisha ndugu zangu. Nililia machozi ambayo hayawezi kusimulika na mwanadamu. Toka tazama juu ya Mungu libadilika. Unaweza ukacheka leo kama ambavyo tajiri alikuwa anacheka, aliweza kudhihaki. Na Biblia inasema kwamba akiwa kule kuzimu tajiri aliomba sana maji kwenye ulimi. Kwa nini tajiri alitaka maji kwenye ulimi? Kwa sababu ulimi ndio unaotukana Mungu duniani. Alikuwa na dhihaki, si una ulimi? Kama ambavyo una kinywa una ulimi, unaweza ukaongea chochote. Ukasema wapuuzi ni sawa, ukasema hamuna akili ni sawa. Siku utakapokufa kila neno utatolea hesabu yake.
Amen.
Amen.
Tajiri anasema burudisha ulimi wangu. Unatukana Mungu kwa sababu amekupa mdomo. Unatukana Mungu kwa sababu ya kinywa. Umesahau kama kinywa chako ni cha Mungu. Umesahau kwamba ulimi ulio nao ni wa Mungu. Umesahau kama hewa unayovuta ni yake. Hebu jaribu kufikiria hakimu uliyemtukana halafu ukakutana naye, unadhani atakufanyaje? Unadhani ukikutana na hakimu uliyemtendea ubaya, uliyemkasirisha, atakutendea nini? Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Mungu Atuhurumie, Mungu atuhurumie.
Amen.
Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie.
Amen.
Duniani watu wanafuga majini na wakiyatuma kwa watu mbalimbali kufanya uharibifu kwenye maduka ya watu, kufanya chuma ulete, kutesa watu wa Mungu. Hawalali usiku, wengine wanakabwa, wanaonewa. Nikuambie, shetani ni baba wa uongo. Huyo jini unayemtuma akafanya uharibifu kafurahi, kata roho umkute kuzimu kwenye makazi yake.
Sema mama.
Kata roho kamkute, uone kama ni dhaifu kama unavyomuona.
Amen.
Mwanadamu ni kiumbe dhaifu mbele ya pepo, na aliona mapepo yakitesa wanadamu. Ungeliona ungelia siku ukaamuka na kusimia.
Amen.
Naliona watu wakikatwa katwa kama vipande, kama mtu anakatakata kitunguu. Damu zilikuwa zinaluka na kumwagika. Mtu angekatwa kaisha kabisa, vile ameisha, mwili unajiunga tena, anaendelea.
Amen.
Zoezi linarudia tena. Kila mtu alikuwa ameinua mikono juu na kila mtu alikuwa analia, kila mtu anaomba msamaha, anasema natubia uzinzi wangu, natubia uasherati wangu, nilisikia mahubiri. Na cha ajabu Mungu alichokiumba, ukiwa kuzimu na akili timamu, sio kwamba ni hewa, utakumbuka mahubiri yote ambayo yalipita sikioni mwako. Hata mkutano huu utaukumbuka, utakumbuka kila kitu. Ulipewa kipeperushi utakumbuka, matusi yote uliyotukana utayakumbuka. Watu wanatubu, wanataja, nimeua maelfu ya watu, Mungu nisamee. Leo unaogopa kusimama hapa kusema Mungu nisamee. Kuna mahali utatubu kwa hiari yako.
Amen.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Mungu si wa mchezo kama tunavyofikiria. Mungu si wa mchezo kama unavyofikiria. Leo amekaa kwenye kiti cha huruma, anasema njoo, anaita kwa upole, anaita kwa upole, njoo na kusamehe na kupenda mwanangu, njoo siku utakapoondoka duniani. Na kumbuka, mwanadamu amewekea kufa mara moja, hatufagi mara mbili. Ukifa umekufa.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumezoea kutupia mchanga kwenye makaburi ya watu, tunasema nenda salama, tunasema nenda salama. Siku moja inakuja, yamkini ni baadaye, yamkini ni kesho, yamkini ni usiku wa leo. Utalala utajikuta haujaamuka. Anayejua saa ya kutoka duniani anayo Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyefia ulimwengu asifiwe.
Amen.
Aliyemwaga damu kwa ajili yetu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kutahadharisha ndugu yangu, kiburi hakitakusaidia kitu. Jirani yako hatakusaidia, wala rafiki yako hatakusaidia, wala wazazi wako hawatakusaidia, wala nani mkuu wa dini hatakusaidia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mfano hapa tumekaa tuko wengi, ukitokea mmoja amedondoka, hata kama tumekaa tunacheza mchezo pamoja, mfano baba zangu pale wanacheza bao, mmoja angeanguka pale, wote wanamkimbia, tayari si mwanadamu tena.
Amen.
Wanaweza kusema hii ni maiti, huyu ni marehemu, wanamkimbia. Watu watalia, lakini wanapanga msiba. Wanalia, lakini jeneza wananunua. Wanalia, lakini sanda wananunua. Kwa nini? Kwa sababu ukifa umekufa, na lazima ukifa utolewe hapa katika dunia.
Amen.
Mwili wako upotee kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naliona mapepo yakichoma watu upanga. Waliingiza panga huku likatokea upande wa pili, wanakata na kukata. Naliona watu wamekatwa, vimebaki viwiliwili vinatetemeka. Kuzimu hakuna kufa. Kiwiliwili kinacho uhai, hata kama amekatwa anao uhai. Nafsi ya mtu inabaki katika sehemu ya mwili, maumivu yako pale pale.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Furaha ulio nayo ni ya kitambo.
Ndio.
Furaha ulio nayo, chochote kinakufurahisha ni cha kitambo.
Sema mama. Amen.
Kicheko ulicho nacho ni cha kitambo.
Ndio.
Watu wengi tunakaa duniani.
Tunaweza kaa kundi, halafu mtu anaanza kusema story, hakuna wokovu, hakuna wokovu. Mwingine anachangia hakuna, mwingine tena hakuna, mwingine naye hakuna, mwingine hakuna. Saa ya kukata roho, haya yote anayekwambia achana nao, hautamuona.
Amen. Amen.
Ulikuja peke yako, utarudi peke yako.
Amen. Amen.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Nimesimama kuwatahadharisha wanadamu, hata wale ambao wanajiita walokole, hata ambao tumekuja nao kwenye kundi leo, amua kuishi wokovu wa kweli.
Amen. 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 Amen.
Kuna hukumu mbaya sana mbele yako, utajuta, kwa nini nilizaliwa, hivi kwa nini nilikuja duniani, kwa nini nikazaliwa duniani?
Amen. Amen. Yes.
Saa hiyo iko. Kama uamini, subiri ufe, utakutana nayo.
Ndio.
Subiri ukate roho, utaukuta upande wa pili wa muumbaji wako.
Amen. Amen.
Kama mzazi akichezewa na watoto wake hawezi kukubali, atatoa adhabu. Vipi aliyekuumba unayemchezea na kumtukana, unadhani adhabu yake ikoje?
Amen.
Unadhani kipigo chake kikoje?
Ndio.
Jana nilisema kipigo ambacho moto ambao Mungu ametengeneza haikuwa mwanadamu ahukumiwe, ilikuwa ni makazi ya shetani.
Ndio.
Shetani alipomwasi Mungu, kama adhabu, Mungu akatengeneza moto.
Ndio.
Nilisema jana, kama ambavyo tunachimba shimo la takataka, tukatupia uchafu pale, tukaweka na mafuta ya taa, tukachoma moto, tukaacha jawari lateketea. Mungu amejichimbia shimo la takataka, anaitupa dhambi na aliyeibeba dhambi, mahali penyewe ni jehanamu ya moto.
Amen. Amen. Amen.
Kama mzazi anaweza kachukia akatoa adhabu kwa mtoto wake aliyemuonya abadiliki, anayemtendea mambo yasiyofaa, fikiria aliyekuumba. Mwanadamu anaelekea kuzimu kwa ujinga wake mwenyewe, kwa maamuzi yake mwenyewe. Ni wewe ukiamua uzima wa milele leo unachagua.
Amen.
Ukiamua kwenda kuzimu unaamua ni mwenyewe. Ndio maana kazi yetu ni kukuambia, tukishakwambia tunakuacha.
Amen.
Kuchagua ni hiari yako. Kama utasikiliza wa kushoto ama wa kulia ama jirani mliosema mama yangu mpaka nikaombe ushauri, kama ambavyo ulikuja duniani peke yako, roho yako na muumbaji wako mtakutana mko wawili peke yako.
Amen.
Kuzimu mwanadamu hakuandikiwa kwenda.
Amen.
Nilijiuliza kwa nini Mungu ukatengeneza mahali pabaya kama hapa.
Amen.
Nilikuwa kama nataka, sikuamini nilichoona, nilikuwa naona kama nataka kuvurugika ubongo. Siamini, siamini, siamini.
Amen.
Kama ungejua ukweli, kama ungejua ukweli wa hukumu ya Mungu, saa hii kila mtu angetetemekea Mungu. Nikwambie, endelea kutukana, mwisho wa malipo yako unakuja. Endelea kudhihaki, mwisho wa malipo yako unakuja. Saa yako inakuja. Kama alivyoondoka fulani jana, tukahudhuria msiba jana, na wewe utaondoka baadaye, na wewe utaondoka baadaye. Pua zako zitawekwa pamba, tutakuaga kwenye jeneza tukiimba mara ya mwisho. Tunalia lakini jeneza tunanunua, tunalia lakini sanda tunanunua, kwa sababu hakuna namna. Ukishakufa lazima tutengane.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naliona watu wengi kuzimu, watu wa dini wako kuzimu, wapagani wako, kila aliyekataa njia aliyoiweka Mungu kwa ajili ya watu kusamehewa, usijiuliza naenda wapi.
Ndio.
Kama Yesu Kristo hana ushirika na wewe, usiweke hadithi za uongo
Amen.
na kuhakikishia unajidanganya, unajidanganya. Mwanadamu anatengeneza njia yake akisema hii ndio njia ya uzima. Kama njia uliyotengeneza si ya Mungu, si ya Mungu, na kuhakikishia unajidanganya.
Amen.
Endelea kujidanganya, utapata matokeo ya kujidanganya, utapata matokeo ya kudanganyika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwili wa mwanadamu unayeyuka, unayeyuka, unashangaa. Mwingine anasema hivi, naota ama Ndio, nimekufa kweli. Halafu pepo anamdhihaki, anampiga, anamwambia unaota, subiri utaamka baadaye. Kuzimu ni mahali pabaya, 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 pabaya. Kuzimu kuna giza totoro. Huu weupe unaouona ni neema ya Mungu.
Amen.
Kuzimu hakuna mwanga, kuko kwenye moto, funza wanang'ata, harufu ni mbaya, halafu giza totoro.
Amen. Amen.
Bwana atuhurumie. Kwa nini unakataa wokovu wa bure Mungu aliutoa? Kwa nini Mungu ametangaza msamaha?